Siku ya Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2016, historia kubwa sana ya urembo iliandikwa ndani ya jiji la Dar es Salaam pale ambapo mshindi wa Miss Kinondoni 2016 alipatikana kwenye ukumbi wa Den Francais Sinza jijini Dar es Salaam.
Shibala ngesema hata mapema, mbona ameniacha nimezama kutoka sasa.
Christian Bella na Malaika Bendi ndio waliopamba usiku huu na kufanya uwe usiku wa kipekee uliohudhuriwa na watu wengi mbalimbali, watu maarufu, wadau mbalimbali wa urembo, wasanii maarufu wa filamu na muziki na watu wengine ambao ni wapenzi kabisa wa masuala ya urembo walihudhuria na kufanya ukumbi kujaa kuweza kumshuhudia mshindi ambaye atapatikana katika mashindano haya ya Miss Kinondoni 2016. Hatua za kumpata mshindi ambaye ndiye atalibeba taji la Miss Kinondoni 2016 haikuwa rahisi rahisi, kwani majaji waliumiza kichwa kweli kweli ili kuhakikisha wanampata yule ambaye anastahili kabisa, kwani warembo walikuwa 20 ambao wote wana vigezo na muonekano mzuri kabisa wa kuweza kuwaonyesha hawa wanaweza wakabeba taji hili la Miss Kinondoni 2016. Mchezo ukaanzia pale ambapo mabinti wote 20 walipanda jukwani na kuanza kuonyesha ujuzi wao katika staili za kusakata rumba.
Shocky, shocky, me say Al Qaeda, baby dancing for me and up. Shocky, shocky, me say Al Qaeda, baby dancing for me and up. Shocky, shocky, me say Al Qaeda, baby dancing for me and up. Shocky, shocky, me say Al Qaeda, baby dancing for me and up.
One in a million, nobody give me wine like this. And me I be one in a billion. Where everybody then they call me Che. I know they carry.
Baada ya kupata burudani ya kutosha kabisa kutoka kwa warembo 20, ikafika zamu ya mkali wa stage, mkali wa masauti, wanamuita Christian Bella Obama, akiwa pamoja na bendi yake nzima kabisa ya Malaika Band.
Mambo vipi? Mpenzi wangu sura ya Barbie, anapenda kucheka kununa kwa kendo. Akikatika kidogo na dada na mwita sheri, akitingisha bodi na piga kelele. Yeah. Katika wewe kapinga wewe, katika wewe kapinga wewe. Umeme unajua nakupenda, chakula changu cha kila siku ni wewe. Yeah. Ni kila sishibi, sikubali kabisa kushare mtu, kapinga mzuri toka watu wote macho kwake. Nikufiche wapi wasije nipora bibi. Wewe majumba, mapesa, magari, wote macho kwake. Nikufiche wapi oh baby, come on. Mpenzi wangu sura ya Barbie, anapenda kucheka kununa kwake no. Chona sina kikatika kidogo na dada na mwita sheri.
Baada ya Christian Bella kulitawala jukwaa kwa muda wa zaidi ya dakika 45, ukafika ule wasaa wa walimbwende kupanda ndani ya stage wakiwa wamevalia mavazi ya ubunifu.
Know that I don't play. Streets not safe, but I never run away, even when I'm away. OT, OT, there's never much love when we go OT. I pray to make it back in one piece. I pray, I pray. That's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. Grips on your waist, front way, back way. You know that I don't play. Streets not safe, but I never run away, even when I'm away. OT, OT, there's never much love when we go OT. I pray to make it back in one piece. I pray, I pray. That's why I need a one dance.
Habari za saizi wageni waalikwa. Naitwa Joyce Wendering Nyimbo. Nina miaka 24. Elimu yangu ni stashahada ya uhudumu wa hoteli mapokezi. Napendelea kusoma vitabu vya ujasiriamali. Matarajio yangu ni kuwa mjasiriamali mkubwa wa kimataifa.
Naitwa Aziza Charles Mtema, nina miaka 23, nachukua shahada ya mawasiliano ya jamii katika Chuo Kikuu Huria. Napendelea kusoma vitabu pamoja na majarida mbalimbali. Matarajio yangu ya baadaye ni kuja kuwa mwanahabari bora wa taifa langu la Tanzania.
Naitwa Mary Godfrey Mrema, nina miaka 21. Elimu yangu ni stashahada ya Computer Science. Nafanya kazi katika kampuni ya Sadolin iliyoko jijini Dar es Salaam. Napendelea mitindo, kucheza, kuogelea na kusikiliza miziki mbalimbali. Matarajio yangu ya baadaye ni kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, kuelimisha jamii juu ya mashindano haya ya ulimbwende na pia kuwa mfanyabiashara mkubwa wa kimataifa.
Naitwa Regina Benjamin Zimbo na miaka 21. Elimu yangu ni ya stashahada ya usafiri na utalii. Napendelea kuimba, kucheza na kufanya shughuli za kujitolea katika jamii. Matarajio yangu ya baadaye ni kuwa mfanyabiashara na mwanamitindo wa kimataifa.
Kwa jina naitwa Sajida Khalifa Mbaji na umri wa miaka 24. Elimu yangu ni kidato cha 4. Napendelea sanaa ya maigizo, urembo na kufanya utalii ndani na nje ya nchi. Matarajio yangu ya baadaye ni kuja kuwa msanii bora wa kike wa kitaifa na kimataifa.
Hello, Tanzania. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Diana Edward. I am 18 years old. I am an applicant at Institute of Finance Management, IFM, in Taxation course. My ambition is to build young African generation that is capable of creating self-dependency economy in both rural and urban area in relation to beauty and environment. My attire this night has been designed by Nelson Thomas, and I want to take this opportunity to welcome ladies and gentlemen to this glamorous evening event. Thank you very much.
Kwa majina naitwa Virginia Sylvester Shaya, nina miaka 20, elimu yangu ni kidato cha 4. Napendelea kucheza mziki na kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii. Matarajio yangu ya baadaye kuja kuwa mjasiriamali mkubwa.
Niko hapa mbele yenu mrembo Monica Boniface na miaka 22, ni muhitimu katika Chuo cha Utumishi wa Umma Dar es Salaam, ngazi ya stashahada ya utunzaji kumbukumbu. Napenda kuogelea.
Mambo vipi watu wangu wa nguvu? Jina langu naitwa Catherine Liston Kiama. Nina umri wa miaka 21. Elimu yangu ni kidato cha 4. Napendelea kuangalia filamu na kusikiliza mziki. Matarajio yangu ya baadaye ni kuwa mwongozaji bora wa filamu ndani na nje ya nchi na kimataifa kutoka Tanzania.
Ni binti mwenye umri wa miaka 21. Elimu yangu ni stashahada ya utunzaji kumbukumbu. Napenda kuwa mwanamitindo na mtangazaji mahiri. Matarajio yangu ya baadaye ni kuwa mwanamitindo maarufu kimataifa. Mavazi yangu ya usiku wa leo nimevalishwa na Eva Correction.
My education level is diploma in local government. My hobby is play volleyball and fashion.
My ambition is becoming a good administrator and a supermodel around the world.
Satisfaction guaranteed. Baby, I got what you need. You gotta try me, try me. In the morning, when the sun comes rising up, try me. In the afternoon, bet you just can't get enough. Try me. In the evening, satisfaction guaranteed. Baby, I got what you need. You gotta try me, try me. In the morning, when the sun comes rising up, try me. In the afternoon, bet you just can't get enough.
Bang, bang, bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With the bang, bang.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby.
Just you,
baby. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money as long as I can feel the beat.
You want more than diamond, more than gold. Make the beat just take control.
I don't need no.
Nambari 15. Nambari 8. Mrembo nambari 11. Nambari 16. Nambari 18. 13. Brothers and sisters, kazi ilikuwa ngumu sana, ilifikia mpaka sisi wenyewe tukawa tunasigana majaji pale. Lakini mwisho wa yote ni kwamba watapatikana wachache ambao watawakilisha wenzao. Nitataja warembo ambao wataingia kwenye tano bora. Utaratibu ambao nitataja kwa majina, namba na majina, si kwamba ndio kwamba mtu akitajwa wa kwanza basi ndo useme kwamba huyu ni mshindi au vipi. Hapana. Nataja tu kwa utaratibu ambao nimeuweka pamoja na majaji wenzangu. Hawa tano bora watashindana kwa vigezo vingine, mshindi atapatikana hapa. Mrembo nambari viro vinadunda 7, Regina Ndimbo. Nambari 13, tafadhali karibu mbele. Diana Edward. Mrembo nambari 17, Afsa Abdul.
Oh, Afsa. Vunja undugu baba.
Nivunje udugu eh?
Tumekubali kiroho safi.
19 njoo hapa. Sia Ndimo. Niseme nisiseme?
Babu sema tu. Tumalizane hapa hapa mambo tujue kabisa ni nini kinaendelea.
Eh? Kuna majaji huko nimesikia wanasemaje? Eh? Nambari 20 Jacqueline Kimambo.
Waya Kimambo eh.
Swali liko moja tu na warembo wote watajibu swali hilo. Ningependa kuanza na mshiriki aliyevalia namba 20. Unajisikiaje kuingia top 5 ya Miss Kinondoni usiku wa leo?
Najisikia furaha sana.
Ungependa kujibu swali lako kwa kutumia lugha gani?
English, please.
Swali linasema hivi: have you participated in any of the environmental campaign for this year? Explain. Kama hujaelewa swali niulize tena.
Thank you for the good question. Hi, ladies and gentlemen, again.
First of all, I can explain the meaning of environmental. Environmental is all things and activities that surround us. I attended two campaigns. First campaign is the campaign of our president, which is held in every Saturday at the end of each month. And the second campaign is when I was in the camp of Mr. Indian Ocean, where we go to Avic Town and we did the general cleanness.
Swali linasema hivi, je, umeshiriki katika kampeni yoyote ya mazingira kwa mwaka huu? Eleza.
Kabla ya yote, ningependa kueleza nini maana ya mazingira. Mazingira ni vitu vyote vinavyomzunguka binadamu, vilivyo hai na visivyo hai. Vilivyo hai ni kama wanyama na mimea, visivyo hai ni kama ardhi na maji. Ndiyo, nimeshiriki katika kampeni za mazingira iliyoanzishwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 2015 na Mheshimiwa Rais wa nchi hii ya Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na baadaye iliendelea kuongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Paul Makonda kwa kauli mbiu isemayo yatunze mazingira nayo yakutunze, usijifanye mstaarabu kuwa mstaarabu.
Ungependa kujibu swali lako kutumia lugha gani?
Kiswahili.
Okay, swali linasema hivi, je, umeshiriki katika kampeni yoyote ya mazingira kwa mwaka huu? Elezea.
Nadhani wote tunaelewa maana ya mazingira. Kwa msioelewa, mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyotuzunguka, vilivyo na uhai na visivyo na uhai. Ndiyo, nimeshawahi kushiriki katika kampeni ya mazingira. Katika mtaa wetu tuna taratibu za kufanya usafi kila mwisho wa mwezi. Na hivyo hivyo kauli yetu mbiu ya urembo ni usafi na urembo.
Ungependa kujibu swali lako kutumia lugha gani?
English, please.
Okay. Have you participated in any of the environmental campaign for this year? Explain.
Hello, Tanzania. Thank you very much for the beautiful question. Yes, I did. On 17th August this year, I did environmental campaign based on Maasai society. I provide education on the effects of overgrazing by reduce the number of cattle per family to prevent soil erosion as well as to create self-efficient within the environment. I stood in Maasai society also by providing education on the effects of deforestation as it caused drought. Nevertheless, I added on the effects of using artificial fertilizer as it caused the destruction of soil and has led to soil infertility.
Ungependa kujibu swali lako kutumia lugha gani?
Kiswahili tafadhali.
Swali linasema hivi, je, umeshiriki katika kampeni yoyote ya mazingira kwa mwaka huu? Elezea.
Kwanza kabisa ningependa kuelezea nini maana ya mazingira. Mazingira ni vile vitu vyote ambavyo vinatuzunguka binadamu, vikiwemo wanyama, mimea na anga. Ndiyo, nimewahi kushiriki kampeni mbalimbali za mazingira kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kampeni yangu ya kwanza nimeshiriki katika hospitali ya Palestina Sinza katika hodi ya wazazi ili kuwaepusha wazazi hao kupata magonjwa madogo madogo na kuwapatia hewa safi na salama katika hodi hizo.
Heshima kwa mama, kwa yale mateso ulivyonibeba miezi 9 tumboni mwako,
Pole sana mama.
nikupe nini? Heshima kwa mama, uliteseka siku ya
Duniani.
mama, mama, mama. Nani kama kina mama wote waliotangulia mbele za haki wapumzike salama. Hello mama, hii ni kwako mama, nimekukumbuka sana mama, mama, siku na mchana.
Na kombe upumzike salama, tabia na heshima, busara na hekima, ulinifundisha vyema, si na kombe upumzike salama. Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, ya leo ulionihusia, ya kweli mamae. Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, ya leo ulionihusia, yeah, mamae. Wote mkono juu kama unampenda mama, tunaenda hivi kushoto, kulia, tunafanya hivi wote. Kama unampenda mama, tunafanya hivi, twende hivi, twende, twende wote hivi. Malezi ya mama, elimu ya mama, wote haina ada wala cheti, ila ni zaidi elimu ya chuo kikuu. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikilia usiku mama, lazima utakesha na mimi. Uwezi kukubali niwe macho usiku na we ufumba macho yako. Mapenzi ya mama kama mtoto wake haina mfano, hata mapenzi ya boyfriend na girlfriend hayafiki hata robo. Doze. Eti baby I love you so much, nakupendaga sana, nikinywa maji na kuona kwenye glass. Kuna mapenzi zaidi ya mama? Kuna mapenzi zaidi ya mama mzazi? Wanawake wote waishi maisha marefu, waishi maisha marefu. Ulinibeba miezi 9 tumboni mwako, ukajifungua kwa maumivu makali. Oh mama, wakina mama wote waishi maisha marefu, wanawake wote waishi maisha marefu. Hakuna kama mama, hakuna kama mama, mama ni mama, hakuna kama wewe. Hello mama, hakuna kama wewe. Ulinibeba miezi 9 tumboni mwako, ukajifungua kwa tabu, hakuna kama mama. Nilichokoza kwa jirani, mama ulinitetea. Hello mama, hakuna kama mama. Sasa naomba wanawake wote tusimame tucheze kwa heshima yenu hapa, ili kwa ajili naomba watu wote waje huko tucheze sasa. Nilichokoza kwa jirani, mama ulinitetea. Hello mama, hakuna kama mama. Wakina mama wote waishi maisha marefu, wanawake wote waishi maisha marefu, wanawake wote waishi maisha marefu. Oye, nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulivyonibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama. Yeah. Uliteseka siku yangu nitoa duniani, mama nikupe nini? Hey, mama, thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama?
Baada ya shangwe za kutosha kutoka kwa Christian Bella pamoja na bendi yake, ukawadia ule wakati wa kuvunja undugu, wakati ambao tunamjua sasa mshindi ambaye atalibeba ili taji la Miss Kinondoni 2016. Hapa tutajua mshindi nambari 5, namba 4 mpaka tutafika kwa mshindi nambari 1 ambaye huyu sasa ndo atabeba ili taji la Miss Kinondoni mwaka 2016.
Mshindi wetu wa tano, yani fourth runner up, ni mshiriki nambari 20, Jacqueline Kimambo. Mshindi wetu wa nne, yani third runner up, ni mshiriki nambari 17, Hafsa Abdul.
Mshindi wetu wa tatu, yani second runner up, ni mshiriki nambari 19, Sia Limo. Hizi ni namba tu. Washindi wanne wote wanaenda kwenye kambi ya Miss Tanzania. Sasa tumebaki na washiriki wawili. Washiriki waliobaki ni wawili. Kati ya hawa mmoja ndio atakuwa Miss Kinondoni 2016. Nitataja mshindi wa pili. Nitataja mshindi wa pili au nitaje mshindi wa kwanza? Basi nitataja mshindi wa kwanza, automatically mshindi wa pili ni yule ambaye sintamtaja. Miss Lete Raha Kinondoni 2016 ni mshiriki nambari 13, Diana Edward. Naomba mshindi wa mwaka jana umkabidhi taji. Umvalishe crown na umkabidhi taji. Mvalishe crown. Karibu kwenye kiti. Mvalishe crown.
Wa Miss Tanzania anaombwa na kamati ya maandalizi pamoja na majaji kuweza kupata picha pale pamoja na mrembo wetu kabla kabisa kabisa uongozi wa wilaya au shirika katika zoezi la kupeana
Karibu kwenye kiti. Naomba mshindi wa mwaka jana umkabidhi taji. Umvalishe crown na umkabidhi taji. Mvalishe crown.
Ili uwe wa kwanza kupata kila video ya Timamu TV inayotoka, usiache kusubscribe kwenye YouTube @TimamuTV. Vile vile usiache kufollow mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @TimamuTV.